Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana. Hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Niko na Sarafina Jerry, binti wa Jerry.
Oh yeah.
Tunazungumza kuhusiana na Baba Levo. Baba Levo na Shilole bana, Sarafina, ni kama vile mambo kama utani utani vile mambo hayakupoa kabisa.
Kama utani.
Sijui nini ambacho kimesababisha wawili hawa kuwa na tofauti ya aina hii ambayo inaendelea kwa sasa, kiasi cha kwamba watu wanaona kabisa kwamba hapa hakuna amani. Hata last time tumefanya interview na Shilole, alisema kwamba mimi siwezi kugombana na Baba Levo au siwezi kumjibu Baba Levo kwa sababu ni mtu ambaye nimemlea mimi mwenyewe.
Lakini leo interview yako na Yesha anasema siwezi kuwa upande wa Baba Levo kwa sababu najua huenda kuna kitu anafanya.
Wanafanya na sitaki kuingia kwenye matatizo yoyote. Sijui umeelewa?
Hizo drama sio nzuri upande wangu.
Kwa kila mtu anajaribu kuangalia kwa upande wake namna gani ambavyo anakuwa benefit au nini ambacho kimemgusa. Japokuwa watu ambao ni team Esha wanaamini kwamba Baba Levo na Shilole kuna kitu anakipika. Umeelewa? Lakini wapo ambao team Shilole wanaamini kwamba Baba Levo ana tatizo na Shilole.
Shilole. Wewe unaamini nini?
For mimi Shilole ni dadangu. You understand?
Baba Levo ni kakako.
Baba Levo ni mwanangu. Hawako poa kihivyo kwa sasa. Yani true story ni kwamba hawako poa.
Okay.
Unajua ukifika kwenye mambo personal kidogo inakuwa tofauti eh?
Umesikia sikia?
Haswa mambo ya biashara, watu wanatengeneza ugali pale, umeelewa? Mfano kitendo cha Baba Levo kusema kwamba Esha Buheti ndio anaweza
Pika standard ya Marekani.
standard ya chakula cha Marekani, alafu uniambie mimi ni mwanangu unampromote mtu mwingine katika staili hiyo, bora umpromote, lakini usinidhihaki kibiashara, inanishusha. Kwa hiyo sidhani kama ni utani mzuri.
Asa ikitoka kwa mtu wako wa karibu ambaye yani tunajua huyu kala chakula chako, yani kala sana.
Yes.
Kama anavyosema amemlea yeye, it means amelelewa na chakula cha Shishi Food.
Yeah.
Kwa akisema hawezi kupika, we do believe that kwa sababu ni mtu wa karibu.
Sasa yeah, Baba Levo leo hii pia amempost aliyekuwa mume wa Shilole Romy 3D na ameandika ujumbe kwamba yule bonge angekumaliza.
Romy 3D.
Sijui umeelewa? Umeona sasa hivi
And why bonge now?
unaona sasa hivi ume move on, unang'aa, unafanya nini, angekumaliza yule bonge.
Baba Levo.
Kwa hiyo ya mtoto kimodo watu wawili alafu ufunge kizazi.
Tafuta mtoto kimudo wa kuzalia watoto wawili uendelee kula bata.
Yes, Baba Levo ameandika hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kuhusiana na hilo, lakini kukumbushe tu kwamba kama unavyofahamu mabosi zetu hawa hapa Goldberg ni bia kali, bia nambari 1 nchini Tanzania ambayo kimsingi ukiitumia masuala ya hangover na vitu vingine vyote tunaviweka pembeni. So
Just to make it clear, so kali kwamba ni ukinywa ni kali, yani ni bia nzuri.
nzuri. Kwanza ngata packaging yake, rangi yake, jinsi ilivyo.
Kijani kibichi.
Yeah, imetengenezwa vizuri, ni bia ya kimea kabisa cha Kitanzania. So nikukumbushe tu pia kwamba hii bia haiuzwi kwa watu walio chini ya umri wa miaka 18, na wewe ambaye una umri zaidi ya miaka 18 kunywa kistaarabu, au sio?
Oh yes, lakini pia tuko Mtashi Motors.
Lakini pia na Mtashi Motors.
Ba, mimi napendaga vipando bana, mambo ya magari magari hapo mimi pananikosha sana. So kama unataka gari yako kali kabisa, iwe uende yadi ukachague mwenyewe au uagize na wao, inawezekana. Wewe fika ofisini kwao Akachube Road Makumbusho, lakini pia Instagram ni ndugu zetu Mtashi_Motors. Unaandika Mtashi, unaweka _Motors bana, utakutana na vitu vya hatari hapo. Wa DM pia wako active sana. You will thank me later.
Yeah, sure. Sasa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Romy 3D na kuandika kwamba si hivyo umeweza mzee baba, nilikuambia toka gerezani unenepe. Umeelewa? Alafu akaweka emoji za kucheka, alafu akaandika tena sasa tafuta kamodo kakuzalie watoto wawili kisha funga kizazi ule bata. Akaweka emoji tena za kucheka. Baba Levo akapigilia msumari, bonge angekumaliza.
Lakini
Alafu akashukuru, mwishoni akamaliza kwa sasa sina makundi mimi.
kweli tabu ipo.
Alafu nimeona pia Romy amemjibu B level bar, Allah is great, we move.
We move, we move like we never lost, man. Sema mimi I don't know what to believe. Unajua Baba Levo ana drama zake hizo. Unaweza ukajua kama ni kweli kumbe sio kweli. Yaani Baba Levo na Mwijaku. Yaani kuna vitu, kuna siku Mwijaku anaweza kamuongelea Harmonize au tuseme Diamond. Kwa Alikiba ndo sijaiona amefanya hiyo michezo. Nafikiri Alikiba anatake vitu person, ndo maana afanyagi hivyo. Ila Harmonize, Diamond, yani anawachana na wachana na wachana. Kesho unamuona yuko nao.
Uko nao wana ball pamoja.
Sasa una Mwijaku, si tu watu walikusupport huku, sasa wewe mbona tena umeenda huku? Inakuwa tena Mwijaku vipi? Kumbe hii ni sehemu ya biashara yao wenyewe. Kuna namna tu.
Lakini mimi kwa Shilole na Baba Levo I don't believe kwamba ni ni mipango hichi ambacho kinafanyika.
Me, I want to believe it.
For sure, yani mimi siamini kabisa kwa sababu wale wamefika mbali.
Yaani sio mipango, ila Baba Levo ameamua labda achangamshe genge. Yaani sitaki kuamini kama unajua ukiona watu wanaopatana kama Baba Levo na Shilole, alafu kuja kusikia tena wamekosana inaumiza kwa namna moja ama nyingine inaumiza kwa sababu watu wa mjini wakigombana inakuwaga mbaya sana. Yaani huu mji watu wanavogombana wanagombana vibaya sana. So sitamani kama wao wamegombana. Natamani tu iwe ni drama kama Baba Levo alivyozoea kwenye mambo yake hayo. Basi, lakini kama ni kweli wamegombana, that's bad.
Nimeona comment ya Batuli, amecomment kwamba ugomvi wa ndugu hatuingilii.
Yes.
Nimeona pia mashabiki wengine wamecomment vitu mbalimbali. Kuna huyu anaitwa Chakubanga amepita amecomment, uswahili wa hali ya juu. Shishi ndio aliyokutambulisha au kina Diamond, Shishi ndio aliyokuaga anakusaidia kipindi mchovu, usijisahau sana kisa umejipata. Afu mtoto wa kiume kuwa na majungu wakati wa kike kauchuna kimya ni dalili. Afu kuna neno kalimalizia ambalo sio sahihi hapa. Lakini pia nimeona mwingine anaitwa Miriam amepita amecomment, kuwa na heshima na watu uliokuwa nao karibu kwa miaka na miaka, haijalishi makwazo gani umekwaza, lakini kuna mema pia, usiyazike yote, ni mtu mzima wewe. Umeelewa? Watu wajaribu kumkumbusha kwamba Baba Levo ulikiri wazi kabisa kwamba Shilole ndio ambaye alikuwa na wewe wakati uko down kabisa. How comes unakuja leo hii hata kama mmegombana kiasi gani? How comes unakuja unamzungumzia vibaya kiasi kama hivi kwenye mitandao ya kijamii? So kumbuka ulipotoka, kumbuka maisha yako ya nyuma jinsi ambavyo yalikuwa.
Na mimi ndo hicho kinanifanya niamini kwamba sio kweli wamegombana. Kwa sababu siamini katika miaka yote hiyo ambayo Shilole na Baba Levo wamekuwa pamoja ndo wamekuja kugombana hii leo. Ni sio kweli. Ni kitu gani hicho ambacho kitawagombanisha? Na kama ugomvi ungekuwa serious hivyo, Baba Levo sio mtu wa mitandao wa kusema anagombana na mtu in real life anakuja kuweka mtandaoni. Sijui inakuwaga ni sababu za kibiashara. So sijui ni kitu gani kama kweli wamegombana, sijui ni kitu gani hicho ambacho kinamsukuma hadi kuungana na watesi. Unajua watesi?
Watesi wa Shilole.
Sijui ni nini hicho kinachomsukuma hivyo.
Lakini unasema binadamu tunabadilika pia. Unajua inawezekana ukawa na matumaini juu ya mtu fulani alafu mambo akaja kuwa tofauti. Watu wanagombana.
Ah, sio kirahisi hivyo.
Kuna watu walikuwa karibu sana lakini mwisho wa siku wakagombana. Umeelewa?
Okay, sijui.
Kwa hiyo ndio maana naambiwa unavyoishi na mtu kuwa makini. Kama kuna siri ziweke chache, mshirikishe chache. Mambo mengi kufa nayo mwenyewe kwa sababu kuna siku ambayo isiyo na jina mtu anaweza akaja akazungumza hivyo vitu in which inakuwa sio vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo tujitahidi kuwa na mipaka, lakini all in all mimi naweza nikawa advice kama ni kweli kuna tofauti ambazo zinaendelea kwa sasa kati ya Shilole na Baba Levo, they better sort out kwa sababu si nzuri, unajua Wana familia lakini unasema pia umaskini ni mbaya.
Alafu huko ulikofika do.
Umaskini sometimes unafanya unatubu sehemu ambayo hutaki kutubu. Kwa hiyo ukishajipata, ndio maana watu wengi wakishajipata huwa wanaonesha image.
Maana yako ni nini? We mdomo utakuponza. Maana yako ni nini?
Hapana, ninachomaanisha ni kwamba ukiwa hauna hela inawezekana ukatendewa vitu vingi ambavyo si sahihi na ukavivumilia. Ukipata pesa utataka kuishi kwenye mipaka yako. Sema maskini hana kiapo?
It's a nature thing.
Yes, maskini hana kiapo. Kwa hiyo kama kuna kitu fulani hakikuwa sahihi ulikuwa unafanyiwa, ukija kujipata hautataka tena ufanyiwe.
Yep.
Kwa hapo sasa vita inakuja sasa. Yule ambaye amezoea kukufanyia akiona unafanya vitu viko tofauti, basi mnajikuta mnagombana. Kwa hiyo all in all ni kwamba tuwe makini na watu ambao tunaishi nao kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa mnaweza kuja kutoleana siri mitandaoni au hadharani. So that is ndio kinacho that is.
What is?
Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Nigeria and this is E Trending ya Rick Media, ambao tulikuwa tunapewa nguvu za kutosha na Godbeg, Tash Motors, Magic Builders International ambao kwa sasa wana product yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board, bila kuwasahau Webline Computers, mabosi kabisa hawa, wababe kabisa uuzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Bye bye.
Have you been to Zanzibar?